Kesha la asubuhi, Oktoba 6 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Ninakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako na fadhili zako maishani mwetu. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunapoenda kujifunza neno lako, tunaalika uwepo wako udumu kwa pamoja nasi ukituongoza kuyashika mapenzi yako, na zaidi sana tukafai kuitwa wana na mabinti zako. Enda nasi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema Babeli umeanguka. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Hii inatoka katika Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na ile aya 8. Ujumbe wa malaika wa pili wa Ufunuo 14 ulihubiriwa kwa mara ya kwanza katika majira ya joto ya mwaka 1844 na kisha kutumika moja kwa moja katika makanisa ya Marekani, ambapo onyo la hukumu lilikuwa limetangazwa sana na kukataliwa kwa ujumla, na ambapo kuporomoka kwa makanisa kulikuwa kwa kasi zaidi. Lakini ujumbe wa malaika wa pili haukufikia utimilifu wake kamili mwaka 1844. Wakati huo makanisa yalipitia poromoko la maadili kwa sababu ya kukataa kwa nuru ya ujumbe wa marejeo. Lakini poromoko hilo halikuishia hapo. Kwa kuendelea kukataa kwa ukweli maalum kwa wakati huu, wameporomoka zaidi na zaidi. Hata hivyo, bado inaweza kusemwa kwamba Babeli umeanguka, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Bado haujayafanya mataifa yote kufanya hivyo. Kazi ya uasi haijafikia kilele chake. Biblia inatangaza kwamba kabla ya ujio wa Bwana, Shetani atafanya kazi kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo na kwa madanganyo yote ya udhalimu. Na hao ambao hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa wataachwa kupotea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Wathesalonike wa pili sura ya 2 ya 9 hadi ya 11. Hatua hiyo itakapofikiwa na umoja wa kanisa na ulimwengu utakapokamilika kabisa kwa Wakristo wote, ndipo kuanguka kwa Babeli kutakapokamilika. Mabadiliko ni ya hatua kwa hatua, na utekelezaji kamili wa Ufunuo 14 ya 8 bado uko mbele. Licha ya giza la kiroho na faraka kwenda mbali na Mungu ambalo lipo katika makanisa yanayounda Babeli, kundi kubwa la wafuasi wa kweli wa Kristo bado wapo katika ushirika wao. Kuna wengi kati yao ambao hawajawahi kuona kweli maalum za wakati huu. Hii ni Oktoba 6 na mada inasema Babeli umeanguka. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu nao ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.